Jina naitwa Amina Miruko, afisa uhusiano mwandamizi kutoka kitengo cha masoko na uhusiano, Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania, yani TASAC. Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania limeanzishwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya Uwakala wa Meli sura namba 415. Shirika hili ni shirika ambalo ni mwanachama wa International Maritime Organization au shirika la bahari duniani, na shirika hili linafanya kazi kwa mujibu wa sheria kabisa. Majukumu ya shirika hili ni pamoja na kusimamia na kudhibiti usafiri majini kwa kuhakikisha usalama wa abiria, vyombo vya usafiri majini pamoja na mazingira ya usafirishaji katika maeneo ya maji. Pia shirika hili lina jukumu la kusimamia na kudhibiti bandari na watoa huduma mbalimbali katika maeneo ya bandari, ikiwa ni pamoja na bandari kavu, shippers, miscellaneous port service providers, clearing and forwarding agents, cargo consolidators and deconsolidators na watoa huduma mbalimbali. Shirika hili lina jukumu pia la kusimamia na kuratibu utafutaji na uokoaji pale inapotokea dharura katika maeneo ya usafiri majini. Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania limeshiriki maonesho haya ya Sabasaba katika viwanja hivi ili kutoa elimu kwa Watanzania na wananchi mbalimbali ili waweze kujua majukumu hasa yanayofanywa na shirika hili katika sekta ya usafiri majini. Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania, yani TASAC, katika kutimiza majukumu yake inafanya kazi zake kupitia kurugenzi mbalimbali.
Kwa majina anaitwa Selina Mokiti, ni afisa udhibiti huduma za usafirishaji kwa njia ya maji. Katika kurugenzi yetu tuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni udhibiti huduma za bandari, ambao katika huduma hizi tunawatoa huduma kama bandari, bandari kavu, watoa huduma ndogo ndogo bandarini pamoja na wanaopima mizigo. Bandari kazi kubwa ni kupakia na kupakua mizigo. Hivyo basi, kutokana na ongezeko la mizigo mingi katika nchi yetu, serikali iliamua kusajili bandari kavu ili mizigo ambayo inashuka bandarini ihamishiwe kwenye bandari kavu. Lengo ni kufanya bandari yetu iwe fanisi, lakini bandari pia iweze kupumua na wateja wapate mizigo kwa wakati. Katika wanaotoa huduma ndogo ndogo bandarini ni wale ambao wanatoa huduma katika meli, mfano kusambaza vyakula, maji safi, kuchukua maji taka pamoja na uchafu, lakini pia kufanya usafi ndani ya meli. Lakini tuna wale ambao watoa huduma wale ambao wanapima mizigo. Kwa taratibu za kimataifa, mizigo yote ambayo inatoka nchini lazima ipime uzito wake ili ijulikane container ambayo inapanda kwenye meli kwa maana ya makasha au mizigo ambayo inapanda kwenye meli imepima uzito wake. Lengo ni kuhakikisha usalama kwa kile chombo pamoja na abiria. Hivyo basi, idara yetu inasimamia watoa huduma hao kwa kuwapa leseni, kuuisha leseni, lakini pia kufungia leseni. Lakini pia inatoa mwongozo ni jinsi gani mtoa huduma huyu inabidi atoe huduma yake. Mfano, kwa bandari kavu imeelekezwa kwamba mzigo ukishuka bandarini, bandari kavu inatakiwa kutoa mzigo huo bandarini ndani ya masaa 48. Lengo kuu ni kufanya bandari iwe fanisi, lakini pia bandari iweze kupumua. Katika upande wa udhibiti wa huduma za usafiri kwa njia ya maji, tuna wadhibiti mawakala wa meli, shipping agents, tunawadhibiti mawakala wa forodha, clearing and forwarding agent, tunawadhibiti wakusanyaji na watawanyaji wa mizigo, consolidators and deconsolidators, lakini pia tunawadhibiti ship tallying, wale ambao wanahesabu na kuhakiki mizigo. Kwa lengo kubwa la kuwadhibiti watoa huduma hawa ni kuhakikisha huduma ambazo zinatolewa katika bandari zinafuata viwango vya kimataifa, lakini kuhakikisha kwamba biashara inaimarika ndani na nje ya nchi yetu. Idara hii pia inasajili shippers, kwa maana wafanyabiashara ambao wanaingiza mizigo nchini au wanaotoa mizigo nchini. Lengo kubwa ni kuwatambua ili waweze kupata huduma bora. Wafanyabiashara hawa ndio wanaohudumiwa kwa kikubwa na hawa watoa huduma wetu, mfano mawakala wa forodha na mawakala wa meli. Lakini pia ikitokea changamoto yote ya kibiashara katika huduma zote ambazo zinatolewa kwenye sekta hii, basi wanakaribishwa TASAC ili tuweze kusuluhisha changamoto hizi.
Kwa majina naitwa Sweet Gisbert Christopher, ni afisa mkaguzi wa vyombo vya majini chini ya Kurugenzi ya Usalama, Ulinzi na Utunzaji Mazingira, ambayo kurugenzi hii ina sehemu tatu. Sehemu hizi zinafanya kazi kwa kushirikiana ili kuhakikisha majukumu ya TASAC yanatekelezeka kama ilivyopangwa. Sehemu ya kwanza ni usajili na ukaguzi wa vyombo vya majini. Sehemu hii kazi yake kubwa ni kuteua wakaguzi wa vyombo vya majini, kukagua vyombo vya kigeni ambavyo vinatia nanga kwenye bandari za Tanzania. Vile vile inadhibiti vivuko vyote vya serikali na watu binafsi.
Sehemu nyingine ni mafunzo na utoaji vyeti kwa mabaharia. Sehemu hii kazi yake kubwa ni kudhibiti au kuratibu shughuli zote za mabaharia na kusimamia sera na masuala yote ya mabaharia. Vile vile sehemu hii inasimamia sifa na utoaji vyeti kwa wale mabaharia wenye sifa. Vile vile kuna sehemu nyingine katika kurugenzi hii ni uongozaji wa vyombo vya majini na ulinzi wa vyombo vya majini na utunzaji mazingira. Sehemu hii kazi yake kubwa ni kutoa taarifa za hali ya hewa kwa wavuvi na wadau wote wa sekta ya majini, na vile vile kudhibiti ajali za vyombo vya majini ikiwa mojawapo na kufanya uchunguzi wakati wa ajali au matokeo ya ajali yoyote yanayoweza kutokea. Vile vile sehemu hii ina coordinate wale wadau wote wanaohusika ikitokea tatizo lolote la ajali kwenye upande wa vyombo vya majini.
Shirika la Wakala wa Meli Tanzania linawakaribisha wadau wote wa usafiri kwa njia ya maji katika jengo letu ambalo linapatikana katika mtaa wa Mataifa mkabala na Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani TPA. Karibu TASAC, karibu tukuhudumie. Sabasaba, fahari ya Tanzania.
Sabasaba, fahari ya Tanzania.
Karibu TASAC, karibu tukuhudumie.
Karibu TASAC, karibu tukuhudumie.